Nimwombe kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Umar akiambatana na katibu mkuu BAKWATA Taifa Alhaj Nuhu Mruma waweze kutoa zawadi ya washindi kuanzia watatu, wa pili na wa kwanza katika kundi hili la juzuu tatu, mashindano ambayo yamefanyika jana pale City Garden Hotel.
Juzu tatu wavulana ambao walishindana jana, mshindi wa tatu anaitwa Yahya Hamdan Said kutoka Dar es Salaam, amepata alama 97.33.
Yahya mshindi wa tatu anapata zawadi ya shilingi 500,000. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Naam, mshindi wa pili, jaji kiongozi,
Mshindi wa pili ni Salum Muhammad Salum aliyepata alama 98.16.
zawadi yake ni shilingi 750,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa kwanza ni Abdul Qadir Yusuf Ali aliyepata alama 98.5 kutoka Dar es Salaam.
Mshindi wa kwanza juzuu tatu, zawadi yake ni shilingi 1,000,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Takbir. Huyo ni mshindi wa kwanza. Nikushukuruni sana kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na katibu mkuu BAKWATA Taifa, na kuombeni mrudi katika nafasi zenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mshindi wa kwanza bado anapewa na nani mshindi wa kwanza?
Juzuu tatu ndio wao wanawapa.
Mbona hajaletwa mwanzo?
Mshindi wa kwanza naambiwa hajaletwa, afwan. Na kuombeni radhi Sheikh wa mkoa pamoja na katibu mkuu, turudi tujitahidi kidogo, tuwe wepesi wepesi, scout tuwe wepesi,
Wale waamrishwe wafanye
pamoja na
wakitaja
jaji kiongozi, huku naambiwa hakuna tabu. Takbir. Takbir. Nikushukuruni sana katibu mkuu BAKWATA Taifa na Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Umar. Tukiwa tunaingia kundi la juzuu tano, nimuombe mdhamini maalum ambaye pia ni mwakilishi kutoka Superdol, ndugu yangu Barghash, uambatane na mufti wa Kenya kwa ajili ya kutoa zawadi za washindi watano katika mashindano yetu ya mwaka huu. Karibuni sana jaji kiongozi.
Juzu tano wavulana, mshindi wa tatu Samir Ali Mbaruk anayetokea Dar es Salaam, alama zake 98.16.
Zawadi yake ni shilingi 1,000,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa pili ni Yasir Khalifa Rehani aliyepata alama 98.33, ametokea mkoa wa Dar es Salaam.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 1,500,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa kwanza juzuu tano ni Shakir Abdurrazaq Khatib aliyepata alama 98.66.
Mshindi wa kwanza juzuu 5 wavulana, zawadi yake ni shilingi milioni 2. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Masha Allah.
Mashallah, mashallah. Takbir!
Allahu akbar.
Baada ya zoezi hilo, ni kuombeni sasa mwakilishi wetu kutoka Superdol na mufti wa Kenya muweze kurudi kwa ajili ya kuchukua nafasi zenu. Kadhalika wakati huo huo ni kuombe naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uweze kuambatana na Sheikh Othman Ali Kaporo kwa ajili ya kuingia kwenye kundi la juzuu 10. Karibuni sana.
Mshindi wa tatu juzuu 10 ni Shureh Khatib Kombo anayetokea Dar es Salaam, alama zake ni 97.58.
Mshindi wa tatu juzuu 10, zawadi yake ni shilingi milioni 1. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mshindi wa pili ni Aman Hamisi Mbaruk anayetokea Dar es Salaam, alama zake 97.83.
Zawadi yake ni shilingi 1,500,000. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mshindi wa kwanza ni Yunus Mfaume Juma. Yunus Mfaume Jumanne anayetokea Tabora, alama zake ni 98.33.
Zawadi yake mshindi wa kwanza juzuu 10 wavulana ni shilingi milioni 2. Takbir! Takbir! Nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na Sheikh Othman Ali Kaporo tuweze kurudi katika nafasi zenu na kushukuruni sana kwa mioyo yenu ambayo mmekuwa mkiionyesha mara kadha wa kadha kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Lakini wakati huo huo ni kuombe sasa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali uweze kuambatana na balozi wa Komoro ama kiongozi wa mabalozi kwa ajili ya zoezi hili la zawadi.
Naomba wametoa shubha yule mwanafunzi wa tahfidh achukue hapa.
Turudi nyuma Sheikh, tena mbele. Mheshimiwa Mufti ameambatana na Sheikh Othman Zubair, jaji kiongozi.
Juzuu 20, mshindi wa tatu anaitwa Muhammad Yusuf Salim, amepata alama 98.88.
Mshindi wa tatu juzuu 20, zawadi yake ni shilingi milioni 2. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mshindi wa pili anaitwa Ahmed Muhammad Qasim ambaye naye amepata jumla ya alama 98.88.
Zawadi yake
Ukisikia alama za mshindi wa tatu na mshindi wa pili zimeoana, wote wamepata 98.88, lakini mmoja amekuwa watatu na mwingine amekuwa wa pili. Kilichofanyika ni baada ya kufungana kwa alama za jumla na wastani wao, tulikwenda kuangalia kipengele kimoja baada ya kingine, tukitanguliza kipengele cha hifdhi. Tulimkuta Ahmed Muhammad kwenye kipengele cha hifdhi amepata alama 360, kwa maana ya kwamba hakutenda kosa lolote kwenye kipengele cha hifdhi. Na Muhammad Yusuf Salim alipata jumla ya alama 357 za hifdhi, kwa maana ya kwamba alidondosha alama 3. Kwa mantiki hiyo tukamtanguliza Ahmed Muhammad awe ni mshindi wa pili na Muhammad Yusuf abaki kuwa mshindi wa tatu.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 2,500,000. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa kwanza ni Khamis Rashid Bakari kutoka Dar es Salaam. Alama zake ni 99, alama zake ni 99.16.
Wewe relax pale pale, umefika. Umevuruga.
Mshindi wa kwanza juzuu 20, zawadi yake mshindi wa kwanza juzuu 20 ni bodaboda. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Niombe isogezwe kwa haraka maeneo ya karibu na Mheshimiwa Mufti aweze kuikabidhi. Isogezwe hapa katikati, isogezwe katikati. Maalim Ali na Mwera kwa wepesi, haraka, tusipoteze time. Boda boda. Takbir. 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 Naam. Mheshimiwa Mufti, sasa nikuombe uweze kumkabidhi kijana zawadi yake, mshindi wa juzuu 20 ambayo ni bodaboda. Na kwa upande wa wavulana tutastop hapo, tuhamie upande wa wasichana. Mheshimiwa Mufti ndo anakwenda kuikabidhi hiyo zawadi. Kijana, kunja kanzu kidogo, panda hapo kwenye bodaboda. Takbir.
Allahu Akbar.
Huwezi kuendesha bodaboda ukiwa umeinyoosha kanzu, ni lazima uikunje. Na baada ya hapo sasa, Mheshimiwa Mufti, na kuomba urudi katika nafasi yako. Shukran wa jazakallahu khair. Jaji kiongozi, tuweze kuingia.
Usama Ali Hamadi anayetokea Tanga, alama zake ni 98.
Mshindi wa tatu juzuu 30 za Amana Bank, mfano wa hundi ya shilingi 2,000,000. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa pili anatokea mkoa wa Dar es Salaam, alama zake ni 98.25. Jina lake ni Suleiman Omar Ali.
Mshindi wa pili,
Suleiman Omar Ali.
mshindi wa pili zawadi ambayo mmeifanyia branding vizuri ili Mheshimiwa.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wetu nambari 1, mshindi wa kwanza amepata jumla ya alama 98.5. 98.5 Ndiyo jumla ya alama alizozipata. Jina lake anaitwa Musa Hamad Hamad, anatokea Pemba. Musa Hamad Hamad kutoka Pemba ndiye mshindi wetu wa kwanza, alama zake 98.5.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 wavulana, zawadi yake ni, sijasikia, zawadi yake ni
Toyo. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na hapo sasa amekabidhiwa toyo, lakini managing director wa Amana, niseme kitu kimoja, nikushukuruni sana. Na hapa ndo ile nyumba pia nayo alishaitangaza Sheikh Kaporo, imeweza.